Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezana vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na vikiwahusisha ma celebrity wakubwa sana. So leo hii ni moja kati ya vita kubwa ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Kumbuka ni wakati ambao hawa watu bwana wamekuwa wakionekana kwamba wako kwenye quarrels kweli kweli, na of course kila mmoja akiwa ni mbabe katika upande wake. Na katika industry ya music tumekuwa tukitambua uwepo wa Diamond Platnumz kama ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kweli kweli, na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo basi ni kutokana na muziki ambao huu ndio ambao umetengeneza vyote hivyo ambavyo amekuwa akivimiliki. Na mimi napenda kusema kwamba muziki basi umeonekana kama ni uti wa mgongo wa mafanikio ya Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na of course tumezidi kuona kadri siku ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo pia jambo jipya yanakuwa anazidi kuibuka juu yake. Na takriban hili wiki ameweza kuonekana amechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kwa hivi sasa duniani kote, ikiwa inamhusisha moja kati ya rapper mkubwa sana kutokea Marekani ambaye huyu bwana ameonekana kwamba ni moja kati ya rappers ambao of course wana mafanikio makubwa, akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1, akianza pia katika ile list ya top 5, basi akianza Jay-Z akiwa na utajiri wa bilioni 2.5, akija Puff Daddy au P Diddy au Sean Combs ambaye of course ana utajiri wa bilioni 1. Then baada ya hapo anakuja Rihanna ambaye ana utajiri wa bilioni 1, then anakuja Selena Gomez akiwa na utajiri wa bilioni 1. So hiyo ni moja kati ya list ya ma richest kweli kweli, masuperstar ambao wana fedha nyingi sana sana sana, kitu ambacho of course kimeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ndicho ambacho kimekuwa kikiingiza kwenye trouble nzito zaidi hasa masuperstar hao wengine. Kumbuka kwamba kufikia kuwa bilionea basi ni moja kati ya issue ambayo ni nzito zaidi, inabidi uwe ni mtu ambaye mwekezaji kweli kweli. That's why naona Puff Daddy ni mtu ambaye ni mwekezaji pia, ana record label yake ambayo inaitwa Bad Boy Records, lakini pia ana vinywaji vyake ambavyo anatengeneza kama DeLeon, lakini pia yuko kwenye masuala ya fashion, lakini nje ya hapo pia yuko kwenye industry ya music kama rapper, lakini pia anamiliki mijengo mbalimbali na vitu vingine mbalimbali ambavyo amekuwa akimiliki. Lakini pia kuna biashara haramu ambazo ameonekana akiwa akizifanya kama vile za kuwa ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ya kingono, ana kampuni ya filamu ya ngono. Lakini nje ya hapo pia amekuwa akionekana akisafirisha binadamu kuweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, akihusisha na masuala ya kingono pia. So hizo zimekuwa zikichagiza yeye kuendelea kutengeneza maokoto mengi sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia aendelee kustay katika peak ya hali ya juu pale juu kabisa. Lakini pia tumezidi kuona vitu vingi hivyo kutokana na baadhi ya video ambazo zimekuwa zikimuonesha pia akiwa katika pati zake ambazo amekuwa akizifanya, ambazo hizi ni pati kubwa sana ambazo zinaitwa OGs, lakini pia na freak out ambazo of course zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana, na vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye hivyo padi ndivyo ambavyo vimekuwa vikizua gumzo kweli kweli, kwa sababu watu wamekuwa wakionekana wapo katika mazingira ya nusu uchi na vitu kama hivyo, na kuweza kufanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana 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 sana. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili ndilo ambalo limechukua nafasi kubwa kutokana na kwamba kuna moja kati ya kitabu ambacho kilishawahi kuandikwa na mpenzi wake ambaye huyu aliweza kufariki miaka 2017, ambaye of course aliitwa Kim Porter, ambaye walikuwa naye kipindi cha way back, na aliweza kufariki kutokana na stress au msongo wa mawazo ambao amekuwa akiupata kutokana na maisha ambayo amekuwa akiishi na P Diddy, ambayo haya yalionekana kwamba ameweza kumuumiza sana na kumpitisha katika season ambazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli, ambazo imefika hatua kwamba akashindwa kuweza kuhandle ile situation, na mwisho wa siku kuweza kujikuta bwana yuko kwenye mazingira magumu sana, yeye mwenyewe kujikuta kwamba amepitia changamoto hizo mpaka kufikiwa na umauti kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa sababu imeweza kuja kumuhusu pia hata superstar Diamond Platnumz, kutokana kwamba hii ni issue ya kidunia. So wale wote ambao walikuwa wanahusika kwa namna moja nyingine kuonekana wako karibu na P Diddy ndio ambao wameonekana kwamba wameingia kwenye trouble ambayo ni nzito kweli kweli mpaka hivi sasa. So jambo ambalo limekuja kutokea na kushangaza idadi kubwa watu ni hichi ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni, ambacho of course kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa watu kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuonekana yuko pembamba sana, lakini kuna mwanadada ambaye anaitwa Mange Kimambi ambaye of course anapenda kujiita dada wa taifa na amekuwa akitoa news nyingi sana kuhusiana na celebrity hasa ambazo zipo katika means ambayo ni ya negative kweli kweli, na kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kutokana kwamba ameweza kufunguka mambo mazito sana kumhusu Diamond Platnumz, lakini ina hii skendo yake ambayo ina trendi right now katika mitandao ya kijamii ikimhusisha na masuala ya P Diddy au vitendo ambavyo amekuwa akifanya Puff Daddy, ambao of course imeonekana vitendo.
Vibaya sana katika jamii na vimekuwa vikichukuliwa katika namna ambayo imekuwa ni negative kwelikweli, kutokana na namna ambavyo vimekuwa vikileta athari ambayo sio chanya katika jamii au katika namna fulani ambayo sio nzuri kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kuiangalia hii issue katika namna fulani ambayo inakuwa ni ya kiutofauti kweli kweli mpaka hivi sasa. So Mange Kimambi ameamua kuvujisha issue ambayo ni nzito kweli kweli, ambapo of course imeonekana kwamba imechukua nafasi kubwa sana na kumfanya Diamond Platnumz awepo katika mazingira ambayo ni magumu mpaka hivi sasa. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaona watu wanakuwa wanatengeneza baadhi ya image ambazo ni mbaya zaidi zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa yuko kwenye mazingira ambayo ni mabaya na mtu kama vile Puff Daddy, lakini pia story mbalimbali zimezidi kuibuka zikimhusisha Diamond Platnumz na masuala hayo, kitu ambacho of course kimezidi kuharibu pia hata biashara yake na kumfanya pia aendelee kuwa anaathirika pia hata kisaikolojia, kwa sababu hii issue imezidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi na watu wengi bwana wanazidi kureact kila mmoja katika namna yake, kutokana na namna ambavyo amekuwa akirealize hii situation ambayo imeweza kutokea kwa hivi sasa na namna ambavyo amekuwa akiichukulia kwa namna moja nyingine kwa hivi sasa. So jambo ambalo limekuwa linaleta impact ambayo ni mbaya ni kutokana na kwamba Mange Kimambi bwana ameamua kuweza kuweka wazi vitu ambavyo ni vichafu kweli kweli ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya na watu wengi wamekuwa hawavijui nyuma pazia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload one new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.